Waliokuwa wakiishi katika kambi ya Mishamo mkoani humo ambao hivi karibuni walipewa uraia wa Tanzania wameishukuru serikali na Watanzania kwa ujumla kwa moyo wa ukarimu na upendo hadi kuwawezesha kuwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa ya mwandishi wetu Pasco Katona kutoka Katavi inafafanua zaidi.
Mkuu wa makazi ya Mishamo Fredrick Nsajile amesema mkoa wa Katavi umepata nguvu kazi na anaomba viongozi wa mkoa kwa ujumla waweze kuwashirikisha Watanzania wapya katika swala zima la kuleta maendeleo.
Tukishirikishwa hakuna kinachoshindikana, hakuna kwa wanamishamo. Kwa hiyo mkoa wa Katavi mumepata watu ambao leo mkitaka kuigeuza Katavi mnaweza.
Adolf Bishanga, msimamizi kutoka UNHCR, anashukuru serikali ya Tanzania kwa kukubali kutoa uraia kwa Watanzania wapya waishio Mishamo.
Ni furaha kubwa sana, na tunaendelea kuwashukuru wageni wetu ambao wamekuja kwa lengo la kugawa vyeti vya uraia kwa Watanzania wapya.
Zetu kuwa raia wa nchi ya Tanzania, kwamba katika mkoa wa Katavi ukizingatia kwamba idadi ya wananchi tuko 564,000. Kwa wakati hawa watu 564,000 wameongezeka watu 115,000 ambao ni raia wapya kutoka katika nchi za Burundi ambao waliingia katika mkoa wetu mwaka 1973 katika makazi ya Katumba na mwaka 1978 katika makazi ya Mishamo.
Pia baadhi ya Watanzania wapya waishio katika kambi la wakimbizi wa Mishamo wakawa na haya ya kusema.
Serikali yake kwa jinsi ilivyoshirikiana na UNHCR kutupatia vitu vya uraia ili tuondokewe na hili swala la ukimbizi.
Kwa vile nimekipata, nina uhakika wa kuishi popote pale bila bughudhi yoyote ile, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunabughudhiwa sana.
Nikiripoti kutoka kambi ya Mishamo mkoani Katavi, ni mimi Pasco Emmanuel Katona wa Channel 10.